Ni Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 12 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Mzalendo, lakini pia niko na gazeti Habari Leo, gazeti Mwananchi Tanzania, Mtanzania Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Sport Leo, Mwana Sports katakiwa michezo na burudani na gazeti Dimba. Lakini pia magazeti unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Mzalendo, habari kubwa inasema miaka 59 ya uhuru, yasema Magufuli aongeza heshima ya Tanzania. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Waziri mkuu aagiza ianzishwe mamlaka ya mazao ya bustani. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Baraza la funga kazi, JPM ateua mawaziri 23 na manaibu wake, aunda wizara mpya, sura ngeni za chomoza, awaacha watatu, lakini wateule hao kuapishwa wiki ijayo. Habari unaipata katika kurasa za ndani. Habari Leo katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema kikosi kazi cha JPM sura mpya za tawala, wengi ni vijana, ateua wabunge wawili awapa wizara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Wizara mpya ya kisi ilani ya CCM. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 3. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema baraza la mabadiliko, Magufuli akamilisha uteuzi wa mawaziri na manaibu waziri wa kukiwa na sura mpya zaidi ya 50%, lakini awatema manaibu waziri wengi, Mpina, Kigwangalla, Zungu washindwa kupenya tena. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi akunjua makucha Zanzibar. Habari ipo unaipata katika ukurasa wa 5. Profesa Safari aipa neno Chadema sakata la Mdee na wenzake. Habari unaipata katika ukurasa wa 6. Nikihamia katika gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema timu ya Magufuli, mawaziri 23 wapya 6 waliorudi, 11 walihamishwa, watatu waliopanda watatu, wizara mpya mmoja, walioachwa ni 6. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Nipashe habari kubwa inasema Majaliwa apigia chapuo kilimo cha bustani. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Baraza la mawaziri wasema vigogo watemwa, sura mpya za tawala, vijana washamiri unaibu waziri. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 2. Asimulia alivyopata VVU siku harusi ya rafiki yake. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Bibi adaiwa kumuunguza mjukuu kisa kuchana shuka. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 3. Mtazamaji, hizo ndio habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti Sport Leo. Habari kubwa nasema Yanga yasema tunaendelea pale tulipoishia. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Asanteni Simba, mnaleta heshima, lakini watu maarufu waliopata kufukuliwa kaburini. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9, ukijipatia nakala yako hii ya Sport Leo. Nikiingia katika gazeti la Mwana Sports, habari kubwa inasema bado tupo sana, Simba Sports Club ya fuzu kibabe, kinachofuata ni Harare kwa maguli. Habari unaipata katika kurasa za ndani. Tunampiga mbabe wao, Kaseke atangaza hali ya hatari, lakini Harmonize Sara ndo hivyo tena, Domi anawabipu Arsenal huko. Jipatie nakala yako hii ya Mwana Sports kwa habari kamili. Gazeti Dimba, habari kubwa inasema TikTok ya Simba yaifunika Plateau, sasa kuikabili FC Platinum. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Combination Yanga yaitikisa Ruvu Shooting, Kaze ahidi soka la kasi kwa dakika zote 90. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Siveni aitolea macho Polisi Tanzania. Habari ipo unaipata katika ukurasa wa 2. Huyu Saido wa Yanga makipa roho mkononi, lakini Kaze azungumzia ubingwa Yanga. Sports injini wa Simba Anza kukisoma kikosi. Jipatie nakala yako hii ya Dimba kwa habari kamili. Mzalendo katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba yaweka rekodi Afrika, lakini imeonyesha sanaa za ufundi hayo Yanga Ruvu Shooting mechi ya kibabe. Nikihamia katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Simba kuivaa Platinum, lakini Yanga Ruvu mechi ya kisasi, raha za Namungo kuendelea leo. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari kamili. Nikihamia katika gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema Yanga yashukia Ruvu Shooting kwa tahadhari, Simba yafuzu kibishi. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi kwa habari kamili. Gazeti Mtanzania, habari kubwa inasema Simba kuikabili Platinum, lakini Mikel Arteta awatisha Tottenham. Jipatie nakala yako hii ya Mtanzania kwa habari kamili. Nimalize na gazeti Nipashe. Habari kubwa inasema Yanga kazi kazi kwa Ruvu Shooting leo, lakini Simba yatakata ligi ya mabingwa. Jipatie nakala yako ya Nipashe kwa habari kamili. Mtazamaji, hizo ndio habari ambazo zimetokeza siku ya leo. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosperity Yuga. Nikutakia siku njema.